Baadhi ya wabunge wameendelea kuchangia mjadala wa mswada wa sheria kupata taarifa wa mwaka 2016 na kupendekeza kuondolewa kwa kipengele kinachotaka taarifa zitolewe katika muda wa siku 30. Taarifa ya Rachel Chizoza inasoma kwako na Jacqueline Kombe.
Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazoendeshwa kwa misingi ya uwazi, ambapo serikali imeamua kuongeza uwazi huo kwa kuwasilisha bungeni sheria ya kupata taarifa ambayo wakati wa kujadiliwa na wabunge vipo vipengele vilivyopendekezwa kurekebishwa. Miongoni mwa vipengele hivyo ni vile vinavyoweka siku nyingi za kusubiri taarifa na kutoa adhabu kali kwa wanaotoa taarifa zisizoruhusiwa.
Taarifa. Lakini sasa unapoweka hii turnaround ya siku 30, unaona ile nia njema ya serikali hapa inaondoka.
Tusije tukatoka na sheria ambazo badala ya kutengeneza zikabomoa.
Kwa upande wao wabunge mbalimbali wakawa na michango tofauti.
Ni chombo gani katika sheria hii kimewekwa kudetermine kwamba taarifa hii inakwenda kuingilia usalama wa taifa?
Awali katika kipindi cha maswali na majibu liliibuka swala la deni la taifa, ambapo naibu waziri wa fedha Dr. Ashatu Kijaji amesema deni hilo linahimilika.
Deni la taifa lilikuwa dola za Kimarekani bilioni 23.2 ikilinganishwa na dola za Kimarekani bilioni 19.69 mwezi Juni mwaka 2015, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 18.
Ukigawanya deni hili kwa Watanzania milioni 45, kila Mtanzania leo atakuwa anadaiwa shilingi milioni 1,134,222.